Wanasema urafiki unaopatikana kutokana na biashara zenu ni bora kuliko biashara zinazozaliwa kutokana na urafiki wenu. Kichwa kibovu, kichwa ambacho hakina akili ni mzigo kwa shingo. Ehe. Bana, siku ya leo yo leo kabla jua halijazama bwana. Yule dada mrembo, binti mzuri kuliko pengine wote, ambaye miaka miaka nyuma hapa aliwahi kutambaga kwamba eti ili kuweza kumuoa, ili kuweza kumpata, basi itakulazimu kutoa mahari ya shilingi milioni 500. Lakini katika hali ya kushangaza kaangukia kwa Sheikh na mahari ambayo hata ikuzidi milioni 1 bwana. Ni mrembo kutoka katika kiwanda cha utangazaji, tasnia ya utangazaji Tanzania, mwanahabari, mtangazaji mashuhuri kweli kweli, Diva the Boss amefunguka mengi hii leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huyu bana madukuduku yake huwa anayachaga na yamalizaga kwenye social media. Dunia saizi imebadilika kweli kweli, watu wanapendana, wanaoana huko like na nini, alafu ma stress yao wanakuja kuyatupilia, wanakuja kuyabwagilia kwenye social media, sawa. Diva the Boss amemposti huyu hapa ni mume wake Sheikh Abdul Razaki Salum, akiambatanisha caption ndefu, ni kaimla fulani hivi. Sasa na mimi napita nacho hapa moja kwa moja. Diva the Boss anasema malipo ni hapa hapa duniani. Sheikh Abdul Razak Salum, Mungu atakuonyesha kwa kila jambo, kwa kila jambo ulionitendea Mungu atakulipa. Kila chozi nilidondosha kwa ajili yako Mungu atakulipa. Kila baya lako Mungu atakulipa. Maana naweza andika paragraph hapa ulivyo na matendo yako tofauti jamani. I tried, I did, knows I have been through a lot with you. Naondoka nyumbani kwako usiku wa leo. I need you to finish with me for a good. Sitalia ila I was a woman, I will stand and open up. Kama ni utu na moyo, nilifanya wema uliopitiliza. Nimekufanyia wema uliopitiliza. Nimekujali sana. Nimekuuguza kila ulipoumwa. Nilihangaika nikatafuta pesa upone. Tena peke yangu bila msaada wa mtu yoyote. Nimekuuguza kwa kila ugonjwa. I was there all alone, na hangaika na wewe. Usiku kucha silali na deal na wewe. Yaani sijui niandike nini hapa, maana ni mengi. Naamka 11:30 asubuhi daily taking of you. Jamani, not only you, na zaidi na zaidi. Yani I have a lot to share. Sawa bwana, mpaka sasa hivi comment ni zaidi ya 2222 mpaka na kwenda mitamboni. Hilo ni povu kutoka kwa Diva the Boss kwenda kumlenga mume wake Sheikh Abdul Razaki Salum. Nakumbuka huyu Diva bana, kuna kipindi alisemaga kipindi wakati tunamuoji pale pale ofisini kwetu pale, wakati anakwenda kuoana na huyu Sheikh Abdul Razak, Diva alisema atashika ujauzito, lakini tukamdodosa dodosa Sheikh Abdul Razak hapa akasema kwa kipindi kile sasa, akasema mwezi wa 9, yani namaanisha mwezi wa 9 mwaka jana hiyo 2022, Diva the Boss atakuwa amepata mimba tena ya mapacha. Sasa Sheikh, hapa una kesi ya kujibu bana, itabidi tukutafute utueleze kwa nini, kulikoni, yani imekuwaje, like ni kama alikuwa anatufunga mota au ni nini? Sawa. Sasa ndani ya dakika chache tena Diva the Boss akawa hajatulia, akaja akaandika bango lingine kwenye Instagram na mimi nasoma kama ifuatavyo. Aya, ameposti picha, kapiga kaunti yake safi hapo Sheikh Abdul Razak, kaandika ukurasa mwingine tena. Sasa bango linasomekaje? Diva anasema wanaofanyiwa dua na wewe na waonea huruma sana. Huruma, I feel very sorry for them. Kanzu ulovaa, maneno ya Mungu unayaposti, hizo so called dua. Sheikh Abdul Razak Salum, huna Mungu kabisa, humwogopi Mungu kabisa. Nimejitahidi uwe mwema, uwe bora, ila you do anything for money. Not only that, una roho ya ajabu sijawahi kuona. Yani I have a lot to share. I will share everything. I know everything and will share one by one. Hata Diamond Platnumz hajawahi hisi nilikuwa na kuja kwenye kipindi moyo ukiwa na maumivu mengi. Very professional. Nilikuwa show nikiwa napitia mengi sana nyuma ya mgongo. I said I am not going to do some. Da, hii lugha ya Malkia hii itaniumiza, itanichosha, itanitapisha. Anasema I said I am gonna do it sababu never wanted my work life to be affected with maisha yangu binafsi. Diva anapenda kizungu huyo. Anapenda Kiingereza huyo, yani anapenda kupiga Kiswanglishi. Aya, sawa. Anasema Mungu ananiona, Mungu anajua, Mungu anasikia. Mungu huyu huyu aliniona wakati na kanyaga chupa, tumepata ajali, upone wewe, mimi nitibiwe baadaye. Nilihangaika usiku kucha natafuta hela to pay hospital bills. Yaani kila mtu alikukimbia na kukutenga, but I was there for you. Yaani ulivyo na matendo yako Mungu tu ndo anajua. Mpaka naingia mitamboni ni ndani ya dakika 14 zilizopita, comment zilikuwa zaidi ya 261. Diva the Boss akawa amemaliza madukuduku yake huko bana. Nakumbuka kuna kipindi hapa pia walitrendishaga kitu fulani hivi kwamba like wameachana na nini. Diva ana mambo huyu. Diva bana akionaga kama vile penzi lao limepoa, asikiki sikiki tena watu wamuongelei, anakuja anatia bomu. Watu wamekaa kimya hawazungumzii kuhusu mambo yake, anakuja anatia bomu. Diva kuna kipindi ashasemaga bwana like wewe mwaka huu mimi nafikisha miaka 33. Yaani kwa kipindi hicho alikuwa akihojiwa, alisema kwamba mwaka huu yani kuanzia sasa hivi ni miaka kama mitatu minne iliyopita nyuma huko. Akihojiwa akasema kwamba anafikisha miaka 23 kwa mwaka huo. Lakini juzi hapa 2023 amehojiwa na kituo fulani hivi akasema na miaka 25 anatimiza miaka 26. Sasa chagua hapo moja, utazika utasafirisha. Bana, kuwa karibu na sisi. My name is Nice Sauti na Nasi. Hint me on Instagram, bofya blue button inaandikwa follow, alafu nitakufollow back, maisha yakae sambamba zaidi. Usisahau kusubscribe, like, share and comment. Tupo Digital, andika Tupo Digital, subscribe, utakuwa sehemu ya familia yetu.